Bana mtiti kati ya Juma Lokole, Zuchu mwanadada kutoka pale WCB, lakini pia na mwanadada kutoka pale nchini Marekani ambao ni Mbongo lakini ni Marekani, yani Mtanzania lakini anaishi pale nchini Marekani ambao anajulikana kama Mange Kimambi. Moja katika watu ambao wanajulikana vizuri kabisa kutokana na information au data ambazo wanazitoa ni data fulani hivi ambazo ni exclusive sana. Sasa huyu dada bwana ni moja katika wadada ambao wanahusika kwenye michongo kama ya uvujishaji wa connection na vitu zingine kama hizo hapo. Ukitaja app ya Mange Kimambi watu wote wanaelewa ya kwamba ni kitu gani ambacho kinahusika pale. So Mange Kimambi ameweza kuchambua ugomvi ambao umejificha kati ya Zuchu mwanadada kutoka WCB, lakini pia na mchizi mmoja fulani hivi mshikaji wetu Mwamba ambaye kuna namna fulani hivi watu wanamtoa kwenye jinsia yetu, kuna namna fulani hivi watu wanajaribu kumtoa katika timu ya wanaume ambao anajulikana kama Juma Lokole. Inaonekana kuna mchongo ambao upo kati ya Juma Lokole na Zuchu, lakini bado watu hawajaupata vizuri, lakini bado unazidi kufichwa. So Mange Kimambi amekuja kufunguka hivi ili kutoa ya kwamba kuna kitu fulani ambacho kinafichwa kati ya Zuchu na Juma Lokole. So Mange Kimambi ameweza kufunguka kupitia peji yake ya Instagram pale akifunguka ya kwamba moja katika vitu ambavyo vimepelekea watu kukariri ya kwamba kati ya Juma Lokole na Zuchu kuna ugomvi fulani hivi, lakini alikuja kuwasanua ya kwamba hakuna kitu chochote, lakini kuna siri ambayo ipo nyuma ya pazia ambayo imefichwa na hawa watu. So leo nakuja kukusogezea moja katika story ambazo ameweza kuzieka Mange Kimambi kupitia peji yake ya Instagram akisema ya kwamba hii hapa ni story ambayo nishawahi kuandikia kwenye app toka mwaka jana mwishoni kabisa. Sasa hivi Juma pamoja na King'ang'a hawana ishu yoyote hao wala ugomvi wowote. Ishu hapo ni Mama Dangote na Esma. Juma anatumika na familia ya Diamond kumfrustrate King'ang'a ili aondoke. Yani hapa Mange Kimambi anamaanisha ya kwamba Mama Dangote pamoja na Esma yani hawamtaki King'ang'a. Ukisikia neno King'ang'a hapa wanamaanisha Zuchu. Anasema Mange Kimambi, yani Juma anafata maagizo ya Mama Dangote. Familia ya Diamond Platnumz hawamtaki King'ang'a, wanadai ya kwamba ni mnafiki na anamgombanisha sana na watu wake wa karibu. Mnaambiwa Zuchu anaweza kumjaza Diamond kuhusu mtu fulani na Diamond akajaa, then yeye akakaa pembeni, yaani anajifanya innocent, hakuhusika na jambo lolote lile. Juma fujo zote anazomfanyia King'ang'a na bado ana uwezo wa kuingia pale nyumbani kwa Diamond Platnumz, tena King'ang'a akiwepo ndani na akala ubwabwa na Mama Dangote. Yaani King'ang'a itabidi amalize matatizo yake kina Mama Dangote kwanza, ndo Juma atampumzisha na Zuchu. Analijua hili vizuri tu, ila ni vile hawezi kusema hadharani sababu anaitafuta ndoa kwa udi na uvumba, ila she knows very well tatizo hili liko wapi. Mbali na hilo la Juma, Mama Dangote pamoja na Esma walijaribu hata kumtumia Tanasha ili kumuondoa Zuchu. Mnaambiwa kipindi mtoto wa Tanasha anakaa mule ndani, Tanasha alikuwa anaingia mule ndani na ile shepu yake mpya, anatikisa trako 50. King'ang'a wala hamwangalii, anakuwa bize na kina Mama Dangote. Kina Mama Dangote wanakuwa wanacheka na kugonga na Tanasha. Yaani kina Mama Dangote wamejaribu style zote kumuomba Zuchu mule ndani, ila ni vile wamekutana na King'ang'a wa dunia, haondoki hata wafanye nini. Then akaika emoji fulani hivi za kucheka na maneno fulani hivi ya Kinyamwezi, lakini baadaye akasema ya kwamba na baadaye Tanasha alishtuka kuwa anatumika, so akakaa mbali. Haya, nimemaliza, sitoi tena habari za bure. So hii hapa ni moja katika habari za bure kabisa kwa ufaidi kutoka kwa Mange Kimambi. Anawaambia wale wote wambea ambao wanapenda kufuatilia kila kitu ambacho kinaendelea duniani, hii hapa ni habari ya bure kwao, yaani ofa ama kifungashio. So kutokana na maelezo ya posti ya Mange Kimambi inaonekana kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea katika familia ya Diamond Platnumz, lakini pia kwa King'ang'a ambaye King'ang'a mwenyewe anayekusudiwa ni Zuchu Zuhura, mtoto wa Kizanzibari. Inasemekana kwamba Zuchu ni moja katika ving'ang'a wakali sana, yani hata akifanyiwa kitu gani bado ametulia, yani anaisaka ndoa kwa udi na uvumba. Moja katika vitu ambavyo vimeweza kuwalenga Zuchu katika hii story bwana ni issue ya kwamba Zuchu ni moja katika watu ambao ni wachonganishi wakubwa sana. So kitu ambacho kilipelekwa pale ni kwamba Juma Lokole alitumwa na familia ya Diamond Platnumz, ambapo Alikuwepo Mama Dangote pamoja na Esma ili waweze kumfrustrate Zuchu, yani aweze kumfanyia visa fulani hivi vitimbwi na vitu vingine kama hizo hapo Zuchu, ili Zuchu aweze kukata tamaa ya kukaa pale, aweze kukata tamaa ya kuishi pamoja na Diamond Platnumz ili aweze kuondoka. Lakini cha kushangaza zaidi e bana, Zuchu ni bado ameshikilia kamba, yani hataki kuondoka hata kidogo. Ni kama ile ngoma ambayo waliachia kipindi fulani hivi wakisema ya kwamba mtasubiri sana, na hii hapa inakuja kuwa kweli sasa kwamba jamaa amemng'ang'ania Zuchu na Zuchu amemng'ang'ania Diamond Platnumz. So moja katika vitu ambavyo Juma Lokole vimekuja kuwa ni jobless au factionless kwake ni ile frustration ambayo alitaka kuipeleka kwa Zuchu, then haikufanya kazi yoyote. So Mama Dangote pamoja na Esma walifeli kumtuma Juma Lokole kwenda kumchanganya Zuchu ili aweze kuondoka. Lakini pia moja katika vitu ambavyo vimeonekana kama ni sababu ya Mama Dangote pamoja na Esma Platnumz kumchukia Zuchu ama King'ang'a ni ishu ya kwamba wanadai ya kwamba Zuchu ni moja katika wanafiki wakubwa sana. Wanasema ya kwamba ni moja katika watu ambao wanamgombanisha Diamond Platnumz pamoja na watu wengine wa karibu. Yaani kuna watu wengi wa karibu ambao walikuwa wanafanya kazi na Diamond Platnumz, kuna watu wengi wa karibu ambao walikuwa na undugu ama yale mahusiano mazuri na Diamond Platnumz, lakini at the end of the days Zuchu amekuja kuleta unafiki fulani hivi na kutaka kuwagombanisha. Moja katika vitu ambavyo anavifanya Zuchu ni kumjaza Diamond Platnumz, na tunajua ya kwamba Diamond Platnumz kwa Zuchu amekufa, ametaradadi, yani moja katika watu ambao anawapenda kimaajabu kabisa, yani mpaka watu wanashangaa, wengine wakihisi ya kwamba amerogwa na wengine wakitoa mambo mengi sana wakidai ya kwamba labda Zuchu ana mauno fulani hivi, labda Zuchu sijui anampa nini, na vitu vingi ambavyo vinaendana au vinahusika pale kati. So inasemekana ya kwamba Diamond Platnumz akijazwa na Zuchu ni anajaa kweli kweli, na kama Zuchu akikuchonganisha kwa Diamond kwa kitu fulani, yani ni lazima ugombane na Diamond Platnumz, yani ni lazima Mondi akumind, ni lazima Simba akukatae. So moja katika vitu ambavyo vinafanya Esma Platnumz pamoja na Mama Dangote kumchukia sana Zuchu ni huu mchongo, kwa sababu at the end of the days Zuchu anakuja kujifanya kwamba hakuhusika kwenye issue, anakuja kujifanya kwamba yeye ni innocent. Moja katika vitu ambavyo alidai Mange Kimambi katika post yake hii hapa, ambayo ni kama umbea wa mwisho kwa watu ambao wanapenda sana udaku pale Instagram. So anasema ya kwamba kwa information nyingine ambayo watu watataka kupata basi wataingia zaidi kwa maelekezo ambayo alitoa kupitia post yake ile pale. So Mange Kimambi aliendelea kufunguka ya kwamba moja katika matatizo makubwa sana ambayo yapo pale katika familia ya Diamond Platnumz ni issue ya Mama Dangote pamoja na Esma Platnumz kumchukia sana Zuchu kutokana na vitu ambavyo nimekupanga hapo nyuma, lakini ni kwamba Zuchu ni ngumu sana kutoka pale kwenye mjengo wa Diamond Platnumz na ni ngumu sana kumwacha Diamond Platnumz kutokana na issue ya kwamba amekuwa king'ang'a mkubwa sana. So moja katika njia ambazo wameweza kuzitumia Mama Dangote pamoja na Esma Platnumz ili kumfanya Zuchu kutoka ndani ya mjengo ni kumtumia Tanasha Donna. Kipindi ambacho mtoto wa Tanasha alikuwa anakaa katika mjengo wa Diamond Platnumz, so Tanasha alikuwa anakuja pale na shepu yake ile ya kinyamwezi kabisa, kwa sababu siku hizi anaonekana shepu yake iko poa sana. So alikuwa anakuja kipindi kile akionyesha maringo na vitu vingine kama hizo hapo, lakini ni bado hakuna kitu chochote ambacho kimeongezeka. Zuchu alikuwa akimcheki Tanasha wakati anatikisa moja moja na vitu vingine kama hizo hapo, lakini hakukuwa na chochote ambacho Zuchu angeweza kukifanya. So one time alikuwepo Mama Dangote pamoja na Tanasha wakiwa wanagonga mambo fulani hivi ya wanawake kwamba limemfika ama tumemweza, wakiwa wanafanya hivyo kumkashifu na kumfanyia vibaya Zuchu, lakini ni bado hakukuwa na kitu chochote ambacho kilifata. Yani Zuchu hakutaka kuondoka baada ya michongo kama hiyo hapo. So moja katika vitu ambavyo vina kizungumkuti kikubwa sana ni ishu kati ya Mama Dangote, Esma Platnumz pamoja na Juma Lokole, lakini pia unakuja kumgusia Zuchu ama wanamuita King'ang'a kutokana na maelezo ya Mange Kimambi. So Mange Kimambi ameamua kuwasanua watu kuhusu mchongo wa Diamond Platnumz na familia yake pamoja na mpenzi wake. Watu wengi kama tunavyojua walikuwa wanadhani ya kwamba Zuchu ana bifu kubwa sana na Juma Lokole, na kipindi cha nyuma hapa tulimuona Zuchu wakati anazindua albamu yake ya Peace and Money, aliingia pale katika kipindi cha Mashamsham then kufunguka vitu vingi ambavyo vinamhusu Juma Lokole ya kwamba ni moja katika watu ambao amesoma nao, lakini pia hakuna umuhimu wa yeye pamoja na Juma Lokole kuchukiana na vitu vingine kama hizo hapo, wakisema ya kwamba wanayaweka sawa, na of course Juma Lokole alikuja kufunguka ya kwamba ile pale kazi ya umbea ni moja katika kazi ambazo zinamweka katika kipindi cha Mashamsham, ni moja katika kazi ambazo zinamweka katika kipindi cha Wasafi FM, ni moja katika jukumu lake. So one time katika issues za umbea alikuja kumgusia fulani hivi Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, moja katika vitu ambavyo vilikuja kuwaingiza katika uhasama mkubwa sana. So hivi hapo ni moja katika vitu ambavyo vilikuja kusababisha hata Juma Lokole kustopishwa kidogo kufanya kazi pale Wasafi FM, na ni moja katika vitu ambavyo Baba Levo pia alikuja kufunguka ya kwamba moja katika sababu ambazo zimempelekea Juma Lokole kustopishwa kazi kwanza utangazaji wa pale Wasafi FM ni mdomo, yani umbea ambao alikuwa anafanya. Inasemekana ya kwamba Juma Lokole alikuwa anaingilia mahusiano kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, na moja katika vitu ambavyo vimeweza kumfanya Diamond Platnumz kutoka mchezoni na kumsimamisha kazi yeye kama bosi, yeye kama CEO. So hii hapa ni moja katika michongo ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa, na ni baada ya posti ya kwake Mange Kimambi, moja katika vitu ambavyo amefunguka kutoka pale. So unaweza ukanipanga hapo kwenye uwanja wa comment, ni kitu gani ambacho amegundua kipo katika mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, lakini pia ukicheki katika mahusiano ama kizungumkuti ambacho kipo kati ya Mama Dangote, Esma Platnumz, Zuchu pamoja na Juma Lokole. Nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa Jitu One Time, Jitu One TZ Official Genius, na hii hapa ni Jittuh Media.